Bidhaa yetu ambayo tutaiangalia leo inaitwa Constirelax Solution, ambayo hii ni good digestion make you enjoy the day. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto sana kutokana na shida ya mmeng'enyo wa chakula kuto kufanya kazi vizuri ndani ya miili yao. Sasa nataka tuangalie mmeng'enyo wa chakula ni kitu gani. Kwa kawaida mtu unapokula chakula, chakula huwa kinaingia mwilini, na kinapoingia mwilini huwa kinakwenda kinavunjwa vunjwa, kinamwagiwa enzymes mbalimbali. Baada ya kumwagiwa kinakwenda kwenye utumbo mdogo, ambapo hapo kinazungushwa, vitamini C zinachukuliwa, vitamins mbalimbali kama unapoona hapo vitamin D, unapoona calcium. Hivi vyote ni madini ambayo yanachukuliwa kwenye utumbo mdogo, ndipo sehemu ambapo inafanyiwa absorption. Then kishamaliza kinapelekwa kwenye utumbo mpana, ambapo sasa hapa ndipo tutakaposhughulika nao leo kuangalia nini kinachotokea kwenye utumbo mpana. Na mara nyingi watu wengi wamekuwa wakipata changamoto kwenye utumbo mpana kwa sababu ya kuto kujua. Sasa chakula kinapoingia kwenye utumbo mpana, hapa ndipo mahali ambapo kinaanza kufanyiwa. Hii sehemu inaitwa colon. Hapa ndipo mahali ambapo maji yanaanza kuchujwa, maji yanachujwa sasa kutoka ile rojo rojo kinaanza kukamuliwa maji, maji yanarudi mwilini kwa ajili ya matumizi na chenyewe kinakuwa kinaenda. Kwa hiyo humu ndipo maeneo ambapo kinakuwa kinakamuliwa taratibu, kinakamuliwa taratibu na mwisho kinakwenda kwenye rectum. Rectum ni eneo maalum ambalo inaitwa puru, sehemu ambapo kuna muscles inayoruhusu chakula kiweze kutoka, uchafu utoke. Taarifa kinapofika pale, taarifa huwa inakwenda kwenye ubongo na ubongo unakuambia sasa huu ni muda wa kwenda chooni, ndipo mtu anakwenda kutafuta sehemu ya kujihifadhi kwa ajili ya kwenda kuruhusu hicho kitoke. Kwa hiyo pale tayari ukishapata sehemu nzuri, muscles zinafunguka na kinakuwa kinatoka. Lakini changamoto kubwa huwa inaanza hapa. Hapa inaanza pale ambapo muda umefika wa kwenda kujisaidia, mtu haendi kujisaidia. Tayari maji yanazidi kukamuliwa. Maji yanapozidi kukamuliwa, kile choo kinabadilika, kinakuwa kigumu kwa sababu kinakuwa ni kikavu sana. Lakini kama unapojua, unapokula chakula, chakula chako lazima kitoke. Kwa hiyo wale watu ambao wanakula alafu hawaendi haja kubwa, sio kama hawaendi haja kubwa, wanaenda haja kubwa ila inamalizikia ndani humo humo. Kwa hiyo kinakuja msongamano huo unapelekea kusababisha stuck, kuto kutoka. Kwa hiyo mtu unazidi kula, hii ndio inaitwa constipation. Sasa constipation inapotokea, hii huwa inasababisha inaziba, na mara nyingi huyo mtu hawezi kupata shida. Lakini rectum kwa kawaida puru ni kama pulizo, ni kubwa, inatanuka kulingana na kilichomo ndani. Kwa hiyo kuna watu wengi sana leo wanaweza wakawa ni vyoo vinavyotembea, kwamba wamebeba aina au kiwango kikubwa cha kinyesi kilichomo ndani ya tumbo lao na wanatembea nacho. Lakini haimaanishi kwamba hivyo mtu anayekaa wiki nzima maana yake choo kila siku anapokula kinatoka kinakaa ndani. Hiyo inapelekea mtu anapoteza memory kwa ajili ya kwenda kuruhusu kile choo kuweza kutoka. Sasa kile choo kinapokuwa hakitoki, kinapokaa kwa muda mrefu na kimeshakamuliwa maji, kwa kawaida itakiwa kifike na kitoke. Sasa kama hakitoki, maana yake huyu mtu aliyepo hapa na huyu aliyepo huku hawawezi wakalingana, watakuwa ni watu wawili tofauti, kwa sababu huyu atakuwa ana kinyesi kingi tumboni na ni kichafu. Kwa hiyo akitokea kwamba amepata ile kutoa hewa tumboni mwake, harufu yake inakuwa ni mbaya sana sana sana, kwa sababu inakuwa ni mgandamizo wa vyoo vingi vimekaa ndani. Kwa hiyo hiyo huwa inapelekea matatizo kwa watu wengi. Leo wanalalamika kwamba mimi sipati choo au choo kinakuwa ni kigumu. Lakini katika yote yanatokana na nini? Haya yote yanatokana na maisha ya kisasa ambayo tunayo. Watu wengi wanakula vyakula lakini hali vyakula vyenye fiber kwa wingi, lakini hanywi maji ya kutosha, lakini pia hafanyi mazoezi. Haya yote yanapelekea mtu kuweza kupata shida ya constipation. Kama unavyoona takwimu hizo katika nchi mbalimbali, New Zealand, Australia, watu wengi wanapata shida kwa hiyo ya constipation, na ni serious issue ambayo inasababisha wengi. Sasa hiyo ilikuwa ni huko, lakini kwetu Afrika ni zaidi ya huko. Lakini yote haya nini sasa kifanyike ili uweze mtu asipate constipation? Lakini kumbuka constipation ni hatari katika afya ya mwili wa binadamu, kwa sababu kama inakuwa haitoki huwa inapeleka matatizo mengi ndani ya mwili, na hayo yanasababisha shida kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo yote hii, huu uchafu unaokuwa umetokea huwa unaleta mambo mengi, mtu huwezi kujisikia vizuri. Kuna wakati inapelekea mpaka mtu anaweza kasababisha ile colon cancer inaweza ikafanya nini, ikatokea. Lakini pia hii inapeleka mpaka appetite ya kula inafanya nini, inakuwa inatoka. Lakini mtu vile vile anaweza kapelekea mpaka mental stress.
Mtu anapata hawezi kuwa vizuri. Kuna wakati mafuta yanakuwa ni mengi mwilini kwa sababu hatoi ule uchafu unaokuwemo mule. Lakini heavy stool, mtu anakuwa na choo kingi ambacho kimejaa mwilini na hakitoki, inapelekea mpaka utumbo kuweza kujisokota. Lakini pia constipation inaleta vitu vingi ambavyo ni bakteria. Wale bakteria hawezi wakasababisha ufyonzwaji mzuri wa maji unaoingia mwilini na yanakuwa ni machafu ambao baadaye anaweza kapelekea mpaka figo ikapata shida. Kwa hiyo hii inakuwa inaleta shida sana. Lakini yote yanasababishwa na ulaji aina ya vyakula ambavyo tunakula, vyote vinapelekea hii kuwa ni shida sana. Kwa hiyo uko vile ulivyo kwa sababu ya namna unavyokula. Mwili wako ni upi unaohitaji kuwa nao? Kama unakula vyakula vikaingiza sumu nyingi mwilini, basi hata ngozi yako haiwezi ikawa nzuri. Mwili wako hauwezi ukawa mzuri kwa sababu utakuwa ni mnene kupitiliza na si kawaida yake. Yote haya ni kwa sababu ndani ya mwili wako hakuna ile kitu. Sasa BF Suma inakuletea suluhisho ambayo ni hii Constirelax, ambayo kwanza ni 100% ni asili na ni salama kwa matumizi. Lakini pia inakwenda ina regulate improvement kwenye digestive intestinal flora. Wale bakteria wazuri wanakuwa wanapata namna nzuri ya kuweza kuabsorb kile chakula kukiingiza ndani ya mwili kiweze kutumika, lakini ule uchafu uweze kutoka. Pia inaenda inasababisha afya yako iweze kuwa vizuri, pia afya ya ngozi iweze kuwa vizuri, kwa sababu hiyo inafanya. Imetengenezwa na kitu kinaitwa fructooligosaccharide ambayo ni nzuri sana, nutrition nzuri sana katika kutengeneza bowel movement ndani ya mwili iweze kufanya kazi vizuri, wale fiber waweze kuchukua vyakula vizuri, wale fiber waweze kukwangua ule uchafu wote uweze kutoka. Kwa hiyo hii inakwenda kukwangua uchafu wote. Kwa hiyo mtu kama ana old stool na mabaki ya kinyesi ya zamani ambayo yamekaa kwa muda mrefu, inasababisha inaondoka. Lakini pia kuna mmea mwingine ambao umetengeneza inaitwa Radix Astragali Extract. Pia na hii imetumika. Lakini hii pia inasaidia katika kuboost immune system. Lakini pia inasababisha, inaondoa development ya tumor ambayo huwa mara nyingi inapelekea kansa ya utumbo mpana kuwepo ndani ya mwili. Kwa hiyo yote hii ni kazi za hizi Constirelax ambazo unaweza ukatumia ili iweze kusaidia vizuri. Lakini ukilinganisha kati ya Constirelax na bidhaa zingine za kawaida, bidhaa zingine za kawaida yenyewe haziondoi hiyo constipation, lakini hii inaondoa constipation. Bidhaa zingine za kawaida hazisaidii katika bowel movement, kule kuyumba yumba kwa mmeng'enyo wa chakula ndani ili iweze kukaa vizuri. Lakini zingine zinasababisha mambo yanakuwa hivyo, lakini BF Suma ina bidhaa nzuri sana. Kwa hiyo inatakiwa mtu achague bidhaa ya BF Suma ili aweze kuweka afya yake iweze kuwa vizuri. Kwa hiyo je, wewe afya yako unatamani iweje? Kama unahitaji uweze kupata choo kizuri ndani ya mwili wako, basi mimi nakushauri leo hii tumia bidhaa ya kampuni ya BF Suma. Mmeng'enyo wako wa chakula utakuwa msafi kabisa. Yaani chakula kitakuwa kikija, kinapitiliza, kinatoka. Na inashauriwa kwamba mtu apate choo angalau mara mbili au mara tatu kwa siku. Itamsaidia kuweza kuweka afya yake kuwa vizuri. Kwa hiyo naombeni washukuru sana. Mimi naitwa.